Nachojua ni kwamba machari wa Rachuga sio washamba. Haleluya! Nani ni mshamba hapa? Hebu machari wa Rachuga piga kelele kwa Bwana. Ongeza tena vigelegele kwa Yesu. Bora nifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Hey! Bora nirukaruka niliposikia habari za kwenda mbinguni. Twende! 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 Wote twende! Mpaka kule! Twende! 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 Hebu shika kitambaa chako. Twende! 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 1, 2, 3, twende! 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Nisikie vigelegele kwa Bwana. Twende! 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 Wote twende! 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 Wote twende! Twende! 1, 2, 3, twende! Mpaka kule! Twende wote! Twende wote! Twende wote! Twende wote! Hey! Tunarudi! Twende! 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 Nisikie kelele kwa Bwana. Yes! Twende! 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 Imba! Oh, twende! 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 Yesu, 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 twende! Yesu, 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 Yesu. Wapi machari wanashuka? Yesu, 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 Yesu. Alafu naongeza kelele kwa Bwana. Yesu, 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 Yesu.
Ee Mungu wetu, tunakuabudu. Mungu wa mbinguni, tunakuabudu. Ee Mungu wetu, tunakuabudu. Baba wa mbinguni, tunakuabudu. Tunanyenyekea, tunakuabudu.
Ushindi kwa damu ya Yesu. Baba, asante kwa neema yako Yesu, asante kwa pendo lako, asante kwa pendo lako, asante kwa pendo lako. Umetulipia gharama yote, tumeondolewa laana na mikosi na balaa na vifungo kwa hiyo damu ya msalaba, kwa huruma na rehema zako. Ninakushukuru kwa wakati huu mzuri. Asante kwa ajili ya malango ya Arusha. Asante kwa ajili ya Arumeru nzima, kaskazini, kusini na mashariki na magharibi. Asante kwa ajili ya anga. Asante kwa ajili ya watu wote katika miji hii. Yesu Kristo, tukuzwe, inuliwa tena na tena. Wewe hapa ni Bwana na ni mtawala na ni miliki Jehova. Hakuna miungu itakayoweza kusimama, hakuna mamlaka inayoweza kusimama. Katika jina lako mamlaka nyingine zote zinanyamaza. Wewe ni juu ya vyote na mtawala wa vyote. Unaabudiwa wewe, unatukuzwa wewe, vingine vyote vinazimwa kwa jina la Yesu. Vile vya giza lazima vinyamaze. Kwa mkono hodari wa Bwana tunapata ushindi, tuko salama, tunamtukuza mfalme, tunaishi, tunakwenda, tunakuwa na uhai wetu. Wewe ni Jehova Mungu mwenye nguvu, wewe ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Roho Mtakatifu tuongoze, tumiliki. Nami naiachilia damu ya Yesu kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Damu ya Yesu miliki, damu ya Yesu nena mema, damu ya Yesu tawala, damu ya Yesu kwenye ardhi hii, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kila asikiae, kila asikiae, kila asikiae, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikanene mema, ikanene mema, nguvu zako zitawale. Giza limeshindwa, nuru imeangaza milele kwa jina la Yesu. Amen, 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 amen. Mpe shangwe tele Bwana Yesu, mpe shangwe tele Bwana Yesu, mpe shangwe za kutosha, mpe vigelegele vya kutosha, mpe vigelegele vya kutosha, mpe kelele za kutosha, mpe shangwe yeye aliye Baba na Bwana wa mabwana. Haleluya, haleluya. Naweza ukaketi kwa utulivu na amani ya Yesu kwenye kiti chako. Yesu yupo tayari kukuhudumia. Naweza ukaketi katika utulivu. Yesu Kristo anakupenda, yeye ni mwaminifu, yeye ni mkuu, anaweza mambo yote, ni mwema juu ya vyote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kuwashukuru sana watumishi wa Bwana, watumishi katika kanisa lake mahali hapa KKKT Midawe, lakini pia watumishi wa madhehebu mengine yote. Tunaendelea kuwashukuru kwa upendo wao na umoja wao, Wakristo wote na watu wote, Ulonga, Midawe, Bangata, Ngiresi, Loita, kote kila mahali mahali. Bwana aendelee kuangaza na utukufu wake ukaendelee kuonekana katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Tupungiane mkono namna hii, jina la Yesu litukuzwe. Mwambie jirani yako, Yesu anakupenda, anaweza mambo yote. Asante sana vijana, wana sauti nzuri kabisa pale. Haleluya, wateule wa Jehova. Naam, karibu sana. Kwa mkono wa Bwana tunaweza kushinda. Kwa mkono wa Bwana tunaweza kuendelea. Kwa mkono wa Bwana Yesu tunaweza kusimama. Kwa mkono wa Bwana Yesu Midawe yaweza kuendelea kupendeza na kustawi na kustawi. Kwa mkono wa Bwana maisha yako yataendelea kuwa salama na zaidi na zaidi. Kwa mkono wa Bwana tunawasetaseta mamlaka za giza, tunasimama imara kwa mkono hodari wa Bwana. Kwetu yuko Bwana, kwao uko mkono wa mwili. Haleluya. Yesu anatupenda. Mwambie Yesu asante sana. Jina la Bwana libarikiwe. Isaya sura ya 9, nitasoma mstari ule wa 2 mpaka wa 4. Isaya sura ya 9. Isaya 9 mstari wa 2 mpaka ule wa 4. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu, wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti nuru imewaangaza. Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao, wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahivyo wagawanyapo nyara. Kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake na gongo la bega lake Na fimbo yake yeye aliyemwonea, kama katika siku ya Midiani. Amen, amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu litukuzwe. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya pili ambayo kwa neema yake ametusaidia. Tupo tena katika mji huu, tupo tena katika viwanja hivi kwa ajili ya kuleta habari njema za Yesu Kristo ambaye anasema saa yake ya kurudi imekaribia. Anasema tubuni na kuiamini Injili kwa sababu siku ya mwisho imekaribia, saa ya mwisho imekaribia. Siku hizi ni siku za mwisho, na anasema tutubu, tuamini Injili. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila anayeamini. Hapa tunajifunza habari za watu waliokwenda katika giza, wakakaa katika giza na uvuli wa mauti. Nchi yao, mahali pao walikuwa katika giza na uvuli wa mauti. Kabila hizi mbili, Zabuloni pamoja na Naftali, watu waliokaa katika uvuli wa mauti, watu waliokwenda katika giza, na ndipo neema ya Mungu ikawajilia. Anasema watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu, wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti nuru imewaangaza. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema haleluya, maana yake mtukuzeni Bwana, msifuni Bwana. Tukisema Bwana Yesu asifiwe, maana yake tunatakiwa kumsifu yeye. Usiposema amina, maana yake unamfurahisha adui. Usikubali kumfurahisha, ila mnyong'onyeshe, mpige. Ukisema amina, maana yake unamtukuza Yesu Kristo. Haleluya. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli na mauti, ni makabila mawili katika Israeli. Tunajifunza habari hizi. Biblia inatuonyesha habari za watu hao ambao walikwenda na waliishi, walitembea na giza na uvuli wa mauti. Waliishi, walikwenda, walikaa. Biblia inasema walikaa katika nchi ya uvuli na mauti. Kwa hiyo uvuli wa mauti na giza lilikuwa sehemu ya maisha yao, lilikuwa limetanda katikati yao. Kwa hiyo waliishi hivyo, walitembea hivyo katika mateso ya namna hiyo. Mtu aliye kwenye giza ajui anachofanya, ajui anakokwenda. Giza hupofusha, giza huharibu, mauti huua. Mauti inaharibu vitu vingi, inaharibu nafsi, inaharibu fikra, inaharibu maisha ya watu, inaharibu biashara, inaharibu mashamba, inaharibu kila kitu. Mauti. Unaweza ukawa na mauti kwenye mikono, kila unachoshika kinakufa. Ng'ombe wanakufa kufa, mimea inakufa kufa, maisha yanaharibika haribika. Mauti ikikaa katikati ya mtu ni hatari. Giza likikaa kwenye maisha ya watu ni hatari, si salama. Mungu hana giza, wala kwake haikai mauti. Mungu tunayemwamini kwake kuna uzima, tena uzima tele. Kwake iko nuru, nuru ya uzima. Hivyo anasema watu wote na wanapaswa kuiona nuru yake, na anasema amekuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Amekuja ili tuwe na mwangaza utokao juu, nuru ya rohoni. Sema nuru ya rohoni. Haleluya. Watu hawa wakaenda wakaishi katika giza, katika mauti, wakaishi katika mazingira haya. Anasema wakafika wakati neema ya Mungu ikawajilia, wakaona nuru kuu. Anasema wameona nuru kuu. Ukisikia nuru kuu, maana yake iko nuru iliyo kuu na isiyo kuu. Kwa hiyo hapa waliona nuru kuu ambayo inatoka kwa Mungu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Watu ambao walikwenda katika hali ya umauti, maisha yao yalikaa katika hali ya mauti. Hapa Biblia inatufundisha upo wakati ambapo mwanadamu Huyu anapaswa kutoka kwenye mauti, kutoka kwenye giza, kutoka kwenye uharibifu, kutoka mahali ambapo ni pakufa kufa. Maisha yake yasibakie kwenye kufa kufa, hali yake isiwe ya kufa kufa, fikira zake zisiwe za kufa kufa, fahamu zake zisiwe za kufa kufa, hali yake isiwe ya kufa kufa, bali hawe mtu ambaye anaishi na nuru, anatembea uzimani, hatua zake ni uzima, macho yake yana uzima, akili zake zina uzima, fahamu zake zina uzima. Oh, kila kitu ndani yake kina nuru ya Yesu na uzima wa Yesu. Akiishi ana uzima, akilala ana uzima, akiwaza ana uzima, alalapo amkapo, uzima wa Bwana uko pamoja naye na nuru ya Kristo inaangaza katika maisha yake. Haleluya, haleluya. Hawa wenzetu waliishi katika giza na uvuli wa mauti. Kwa hiyo walikuwa wanatembea wamefunikwa na kivuli cha mauti. Yesu yupo amekuja ili giza liondoke, mauti imezwe, isiwe na uhalali, isiwe na mamlaka, isiwe na nguvu katika maisha yetu. Maisha yetu yatawaliwe na nuru, maisha yetu yatawaliwe na uzima, na vitu vyetu vyote vikatawaliwe na uzima. Sikiliza, mauti inaweza ikafuatilia hata shamba lako. Giza na mauti vinaweza vikatembelea hata biashara yako, vinaweza vikakaa mahali popote kwenye maisha ya mwanadamu, ikiwa ni mwanadamu ambaye hana nuru wala hana uzima wa Yesu. Mauti itakaa na vitu vinaweza kufa kufa, ni kwa sababu kuna mauti inatembea hapo. Wakati mwingine katika mazingira yetu waweza kuona kama unaona kuna namna ya vifo ambavyo si sawa, haviko, si vya kawaida. Maana yake kuna mauti imetawala, kuna mauti ambayo imekaa na inatafuta kutafuna au kumeza watu. Ndio sababu unaweza ukaona vifo vingine ukajiuliza hiki kifo kimekuaje? Maana yake ni kwamba watu wa mazingira hayo wamekaliwa, wametawaliwa, wanafuatiliwa na mauti. Giza limekaa katikati yao. Mauti ina kazi ya kuua. Mauti haitafuti kingine katika maisha ya mwanadamu. Mauti inatafuta kuua. Mauti inatafuta kuharibu, ikuharibie kila kitu. Uvuli wa mauti hautakiwi kuendelea kukaa katika maisha yetu, bali uvuli wa Bwana, chini ya mbawa zake tukafunikwe, katika kivuli cha Bwana tukaishi. Uvuli wa Bwana Yesu kitufunika, maisha yetu yana nuru, maisha yetu yana uzima, maisha yetu yana baraka, maisha yetu yana ushindi. Tutashinda na zaidi ya kushinda. Mungu ana kusudi la kuongeza. Anasema umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao, wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno. Kama vile mtu ambavyo anaweza kuvuna mavuno yake mazuri akafurahia jinsi anavyovuna na jinsi anavyopata faida, ndivyo ambavyo Yesu Kristo ameujia ulimwengu, na Yesu yupo na nuru yake ipo, nuru ya Bwana Yesu ipo, ili watu wasikae katika mauti, ili watu wasitembee na giza, watu wakatembee na nuru, watu wakatembee na furaha ya Bwana, watu wakatembee na amani ya Yesu, watu wakatembee katika nguvu za Bwana, watu wakatembee katika ushindi, sio katika kushindwa. Yesu hajaja ili tushindwe, Yesu yupo ili tushinde, Yesu yupo ili tutembee na nuru, Yesu hayupo ili tutembee na giza, Yesu hayupo ili tutembee na mauti. Yesu yupo, jina lake lipo, mamlaka yake ipo, ili watu waishi katika uzima, katika nuru. Giza liwekwe pembeni, liachie maisha ya watu wa Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Ng'ombe zako zikawe na uzima, maisha yako yakawe na uzima, shamba lako likawe na uzima. Oh, kila kitu, kona zote, nyumba yako ikawe na nuru ya uzima, Familia yako ikawe na nuru ya uzima, watoto wako wakawe na nuru ya uzima, ndoa yako ikawe na nuru ya uzima, kila mahali pa maisha yako nuru ya uzima, baraka za Bwana zikakae, uzima wa Yesu kakae, mauti isikae, mauti isikae, mauti isikae, mauti isikae, mauti isikae kule Kingareti, mauti isikae kule Bangata, mauti isikae kule Sasi, mauti isikae, iondolewe hapa Midawe, mauti ifukuzwe, iondoshe giza lisikae. Yesu amekaribia kurudi. Maisha yetu yanapaswa kuwa na nuru na uzima. Tuishi katika uzima, tuishi katika nuru, tutembee nuruni. Natembea nuruni mwake Bwana. Baadaye nitauandaa, ninajua na wimbo ule, natembea nuruni, talijua hilo pambio, baadaye mtatuimbia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wateule. Mungu wetu ni uzima, Mungu wetu ni nuru, Mungu wetu anatupenda, anahitaji tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Hahitaji, anatarajii kuona tunatembea kwenye giza au tunakaa kwenye giza, bali tunatembea na nuru, tunatembea na furaha, tunatembea na amani, tunaishi maisha ya baraka, tunaishi maisha ya ushindi, sio ya kushindwa. Mungu akikutazama aone ushirika, wewe una ushirika na yeye, unatembea katika ushirika, ushirika wa Roho Mtakatifu. Tumezoea kabisa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu. Uwe na ushirika na Roho Mtakatifu, uwe na ushirika na Roho Mtakatifu, uwe na ushirika na Roho Mtakatifu. Sema amina, sema amina. Ushirika na Yesu. Tukiwa na ushirika mzuri na Yesu, tunatembea nuruni, tunaishi nuruni, tunaishi uzimani, mauti haitafanikiwa. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Mungu anahitaji kuliongeza taifa. Tukisema taifa, maana yake kanisa lake ni taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Ndoa yako ni taifa. Bwana anahitaji kuiongeza, iwe na baraka, iwe na amani, iwe na furaha, itembee katika nuru, isitembee katika kufa kufa, isitembee katika magomvi magomvi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanachukiana na Mungu hapendezwi na kuchukiana. Mungu anahitaji tuishi katika furaha, katika upendo. Haleluya. Watu wanaotembea katika mauti na giza, maanake ndani yao pia iko chuki. Biblia inatuonyesha kabisa kwamba chuki ni mauti. Anaposema walitembea katika giza na uvuli wa mauti, kwa maana nyingine ni kwamba walikuwa hawana mchungaji. Walikuwa hawana mchungaji. Watu wale waliokaa katika giza na uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Je, maisha yako yana nuru? Muulize jirani yako, maisha yako yana nuru? Naona watu hawaulizani. Uliza jirani yako, maisha yako yana nuru? Haleluya! Maisha yetu yakiwa na mchungaji Yesu, manake tunayo nuru. Na tukimkosa Yesu, manake giza na mauti linatufuatilia, limeandamana na maisha ya mtu huyo. Mauti kwa maana nyingine ni chuki. Nirudie tena hapo, ni chuki. Chuki ni mauti, kwa sababu chuki ni kifo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3:15. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 15. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Muuaji anatembea na mauti. Usitembee na chuki. Chuki ni mauti, chuki ni mauti, chuki ni mauti. Acha chuki. Kama chuki imekaa ndani yako, weka pembeni. Watu walioangaziwa nuru na Yesu, watu wenye upendo wa Yesu, ndani yao chuki haikai, bali upendo wa Yesu. Chuki ni mauti, chuki ni mauti. Kataa chuki, kwa sababu chuki ni zao la shetani. Chuki ni roho ya shetani, na mwenye chuki anatembea na mauti. Watu wangapi wanachukiana sasa?
Hata kanisani wengine wanachukiana, hata kwenye ndoa wengine wanachukiana, hata kwenye familia wengine wanachukiana. Chuki ni mauti. Mwambie jirani yako chuki ni mauti. Mwambie acha chuki. Mwambie acha chuki. Sikiliza, chuki ni giza na ni giza la shetani. Chuki ni mauti, mauti ya shetani. Anasema kila amchukia ndugu yake huyo ni muuaji, ni muuaji. Kila mwenye chuki juu ya mtu ni muuaji. Kwa hiyo kama una chuki ndani yako, unanisikia? Kama uko chuki imejaa ndani yako, basi ujue umebeba mauti. Lakini neno moja jioni ya leo, watu wale waliokaa katika giza na uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Yesu ndiye nuru ya ulimwengu, amekwisha kuja awe nuru katika maisha yetu, awe mwangaza. Giza lisikae, chuki isikae, magomvi yasikae, uhasama usikae, matengano yasikae, bali tuwe wamoja katika roho moja, ubatizo mmoja, Baba mmoja, Bwana mmoja, wenye kutupa uzima. Tuwe wamoja katika umoja wa Roho Mtakatifu. Usitembee na chuki, tembea na upendo. Usitembee na mauti, tembea na uzima. Usitembee na giza, tembea na nuru. Yesu ni nuru, Yesu ni nuru, Yesu ni nuru. Sema amina, sema amina, sema amina. Yesu ni nuru ya ulimwengu. Yesu anatupa uzima. Yesu ametupa wokovu. Nuru imeangaza, giza limeondoka. Usitembee na mafarakano, tembea na upatanisho. Yesu amekuja atupatanishe. Yesu amekuja tuwe wamoja, tuwe watoto wa Baba moja. Yeye ni Kristo aliye juu, ametuletea wokovu. Hahitaji utembee na magonjwa, hahitaji utembee na dhambi, hahitaji utembee na giza. Wapendwa, saa zilizobaki, muda uliobaki, wakati uliobaki wa kuishi hapa duniani si wakati wa kutembea na dhambi wala chuki wala giza wala mafarakano wala hasira. Ni wakati wa kujichumilia taji ya uzima. Haleluya, haleluya! Hamjanielewa? Bwana asifiwe. Wakati uliobaki, saa iliyobaki sio saa ya kutembea na hasira na chuki na uhasama na matengano na dhambi. Oh, ni saa ya kutembea na nuru ya Bwana, amani ya Bwana, furaha ya Bwana. Mshikilie Yesu, shika sana ulicho nacho, mtu asije akaitoa taji yako, taji ya uzima. Shika imani ya Yesu, shika upendo wa Yesu, shika neno la Bwana, tembea kwenye neno la Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Tunaona watu wakitangatanga, wanakwenda huku wanakwenda kule. Shida nini? Imani, neno halipo ndani. Ukiwa na upendo wa Yesu, Yesu yuko kila mahali. Tembea nuruni, tembea na Bwana, ishi na Bwana. Watu wale waliokwenda katika giza sasa wameona nuru kuu. Yesu yupo tayari. Yesu alishaileta nuru. Yesu ametupa uzima, ameleta uzima. Kataa giza, kataa mauti, kataa giza, kataa mauti, kataa giza, kataa mauti. Habari za kuuana ifike mahali tumwambie Bwana Yesu, tumechoka. Watu wanakufa ovyo ovyo, alafu ni vijana ambao wangestahili au wangepaswa kutengeneza familia ambayo ndio ingeleta kanisa na kupata viongozi wazuri wa serikali. Ifike saa tumwambie Bwana Yesu, tumechoka. Hiyo mauti inayotembea tembea sasa basi. Haleluya, haleluya! Yesu ainuliwe, Yesu asifiwe. Yesu anaweza. Yesu ni nuru ya ulimwengu. Yesu ni mponyaji. Yesu anatupenda. Yesu anaweza. Yesu anatupenda. Yesu anaweza. Yesu anaponya. Yesu anakuita. Yesu anakuita, njoo, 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 njoo. Oh, oh. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mzigo gani umekulemea? Shida gani kwenye maisha yako? Yesu anaweza kuiondoa kabisa. Yupo tena, anasema mimi ni Mungu niliye karibu.
Wala si Mungu aliye mbali, ni Mungu aliye karibu. Chuki ni mauti. Chuki ni mauti. Usipende chuki. Acha anayekuchukia aendelee kufanya hivyo, we muombe. Chuki ni mauti. Na Yesu amekuja, hakutuletea chuki, alituletea upendo, alituletea uzima, alituletea nuru, ametuletea wokovu. Wokovu wa Bwana, wokovu wa Bwana, wokovu wa Bwana, wokovu, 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 uzima, uzima. Tuwe na uzima tele, tuwe na uzima tele. Macho yako yakawe na uzima tele, fikra zako zikawe na uzima tele, miguu yako ikawe na uzima tele, njia zako zikawe na uzima tele. Oh, malango yako yakawe na uzima, yakawe na nuru. Ndivyo anataka, ndivyo anataka, ndicho kinachotakiwa. Ukikanyaga uzima, nuru, baraka, nguvu za Bwana. Yesu ameleta hayo, uwe nayo, uvikwe nayo. Vazi la Bwana, vazi la uzima, vazi la haki, vazi la wokovu likawe juu yako, likakuvike sasa, ukajazwe sasa. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Unaposimama endelea kuvikwa, endelea kuvikwa uzima, endelea kuvikwa amani, endelea kuvikwa baraka, endelea kujazwa neema. Yesu Kristo yupo. Yesu anasema watu wale waliokwenda katika giza sasa wameona nuru kuu. Acha nuru ya Bwana ikaangaze, giza likakimbie, mauti ikakimbie, kuchukiana kukakimbie, matengano yakaondoke. Oh, matengano na hasira na mauaji yakatoweke. Bwana na aiangazie, aiangazie Arumeru, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini, ikawe nuru, ikawe uzima, ikawe uzima, ikawe uzima. Kufa, kufa, kushindwe. Sema kushindwe kwa jina la Yesu. Sema kushindwe kwa jina la Yesu. Sema na kushindwe kwa jina la Yesu.
Kushindwa kwa jina la Yesu. Kushindwa kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu upotelee mbali kabisa. Ninaomba tu watu wote tusogee, tunaingia kwenye maombi sasa. Mlioko kule juu kabisa, ninaomba tusogee hapa karibu na hawa, naomba tusogee. Hilo pambio kama hamjalikumbuka wapendwa, tutaimba lingine. Karibu praise, karibu.
Natembea nuruni mwake Yesu.
Natembea nuruni mwake.
Natembea nuruni mwake Yesu.
Natembea nuruni mwake.
Oh, natembea,
Natembea, natembea, natembea nuruni mwake.
natembea,
Natembea, natembea, natembea nuruni mwake.
natembea, oh, natembea, natembea, oh, natembea,
Natembea, natembea, natembea nuruni mwake.
natembea, natembea, natembea,
Natembea, natembea, natembea nuruni mwake.
Yes, tembea nuruni mwa Bwana.
natembea nuruni mwake Yesu.
Kaa nuruni mwa Bwana. Ishi nuruni mwa Bwana.
Natembea nuruni mwake.
Natembea nuruni mwake Yesu.
Natembea nuruni mwake.
Natembea,
Natembea, natembea, natembea nuruni mwake.
natembea, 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 natembea,
Natembea, natembea, natembea nuruni mwake.
Ni watu nione watu wenye furaha kwa Bwana wakisema natembea nuruni mwa Bwana. Nione akina mama wenye furaha wakitembea nuruni mwa Bwana.
Natembea nuruni
natembea, natembea, natembea,
natembea, natembea nuruni mwake.
natembea, natembea, natembea,
Natembea, natembea, natembea nuruni mwake.
oh, natembea nuruni mwake Yesu.
Natembea nuruni mwake.
Mpe Yesu shangwe tu. Mungu yupo katikati yetu.
Mungu yupo katikati yetu. Haleluya. Amen. Tunaingia kwenye maombi, na kabla ya kuomba kwa ajili ya wagonjwa na wenye shida mbalimbali, wewe mwenyewe unajua ndani ya moyo wako kile Mungu amesema na wewe. Unahitaji kumpa Yesu maisha yako, unahitaji kuokoka, au uliwahi kuokoka ukarudi nyuma ukaanguka dhambini. Nikuombe, nikusii, nyosha mkono wako hapo ulipo ili tuingie kwenda kuomba pamoja. Unahitaji kuokoka, Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nyosha mkono wako hapo ulipo tuweze kuomba pamoja kabla hatujaingia kwenye maombi mengine. Unahitaji kuokoka, nyosha mkono wako pale ulipo. Unahitaji kuokoka, unahitaji kumpa Yesu Kristo maisha, au uliwahi kuokoka ukarudi nyuma, nyosha tu mkono wako pale ulipo tuweze kuomba pamoja. Asante watoto mnaonyosha mikono. Tusichukulie ni jambo la kawaida kwa watoto wao kunyosha mikono. Ni jambo kubwa mbele za Mungu. Mungu anawaona, na Yesu anasema hawa ni watu, na tena anasema ufalme wa mbinguni ni wao. Hujaokoka, mpe Yesu maisha. Uwe na uhakika Yesu akishuka hata sasa hivi unaondoka na yeye, huna mashaka. Uwe na uhakika Yesu akisema anashuka sasa hivi unaondoka na yeye, kama una uhakika. Kama hujaokoka, nirudie tena, seme nyosha tu mkono wako tupate kuomba. Asante Baba pale. Asante. Asante. Sema pamoja nami sala hii wakati huyo anaendelea kuja. Sema, Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu ninasema asante kwa ajili ya neema yako.
Katika jina la Yesu ninasema asante kwa ajili ya neema yako.
Ninaomba rehema, unirehemu, unisamehe.
Ninaomba rehema, unirehemu, unisamehe.
Bwana Yesu, nakuomba ukafute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, ukaliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, nakuomba kafute jina langu kwenye kitabu cha kaliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Nimemkataa shetani, nimemkataa na mambo yake.
Nimemkataa shetani, nimemkataa na mambo yake.
Kwa jina lako Yesu nimekukubali wewe, niwe wako, uwe wangu maisha yote.
Kwa jina lako Yesu nimekukubali wewe, niwe wako, uwe wangu maisha yote.
Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, tawala moyo wangu, tawala fikra zangu, sasa na siku zote, kwa jina la Yesu, amen.
Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, tawala moyo wangu, tawala fikra sasa na siku zote, kwa jina la Yesu.
Mpe Yesu shangwe kwa ajili ya watu hawa, kwa ajili ya sala hiyo. Ninakuombea kwa ajili ya kuokoka. Mungu wangu na Baba yangu, kwa Yesu Kristo, watu hawa wamekiri kwa vinywa vyao wenyewe, nami mtumishi wako ninaomba uwajaze siku zote nguvu ya Roho Mtakatifu, waishi ndani yako nawe ndani yao, wakae katika uwepo wa nguvu zako sawa sawa na mapenzi yako. Shetani asifanikiwe chochote, nguvu za giza zisifanikiwe chochote kwao. Baba, ninaomba Roho yako na sauti yako iendelee kusema nao kila wakati, kila aliyekiri sala hii, Bwana na Mwokozi, ninaomba wafunikwe nguvuni mwako na uweponi mwako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Haleluya. Mungu awabariki sana. Mungu awape neema na fadhili zake ziwe pamoja nanyi. Unasikia maumivu, una shida na taabu, tuwe na mstari kwa ajili ya watu hao hapo nyuma ya hao watoto. Unahitaji tuombe. Unasikia maumivu ya moyo, unasikia maumivu ya kichwa mara kwa mara, unapata ndoto zisizoeleweka, una jambo linakusumbua, tuweke mstari mmoja hapo, tunakwenda kuomba. Unaona vitu vinakufa kufa kwenye maisha yako, sogea hapo, tutaomba. Yesu amekuja ili mauti iondolewe na uharibifu usiwepo tena. Weka tu mstari mmoja tupate kuomba. Yesu yuko hapa na Yesu ndiye anayeponya na wala si mimi. Mimi ni chombo chake tu alichokipenda kwa upendo tu. Yeye ni mwenyewe ambaye anafanya kazi yake sahi mahali hapa. Alafu peleka imani yako kwa Yesu unaposogea na tunapoingia kuomba, hakikisha unaipeleka imani yako kwa Yesu.
Unamtazama yeye, anaweza kufanya, anaweza kufanya. Kama unaweza kuvumilia usiondoke, ni vizuri ukasubiria tumalize maombi ukaondoka katika viwanja hivi. Tunaingia kufanya maombi. Tunaingia kufanya maombi. Kuna jambo linatesa kwenye familia yako, sogea tuombe. Na Yesu anaingia kama mchungaji wa kondoo ambaye anaweza kufanya mageuzi, mapinduzi, kuondolea hayo yanayotesa. Muamini Bwana Yesu Kristo saa hii. Sema, ee Mungu Baba, kwa jina la Yesu, unajua maisha yangu, unajua hali yangu, unajua maombi yangu, unajua haja yangu, unajua jinsi nilivyo.
Unajua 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 jinsi Bwana Yesu Kristo, Mwokozi wangu, mfalme wa ninaomba nitazame, ninaomba nikumbuke, nahitaji msaada saa hii, kwa jina lako ninaamini ya kwamba ninaenda kupokea uponyaji, naenda kupokea ushindi, naenda kufunguliwa kwa jina lako.
Bwana Yesu Kristo, Mwokozi wangu, mfalme wa wafalme, ninaomba nitazame, ninaomba nikumbuke, nahitaji msaada wako saa hii. Kwa jina lako ninaamini ya kwamba ninakwenda kupokea uponyaji, ninakwenda kupokea ushindi, ninakwenda kufunguliwa kwa jina lako. Uweza wako ni mkuu utakaofanya sasa mambo ya miujiza.
Uweza wako utakaofanya sasa mambo ya miujiza, kwa jina unaweza kutenda, unaweza kutenda, unaweza kuponya, unaweza kuinua.
Kwa jina lako unaweza kutenda, unaweza kutenda, unaweza kuponya, unaweza kuinua. Mkono wako ni hodari, mkono wako una nguvu.
Mkono wako ni mkono wako na Yesu, saa hii Bwana, naomba nitazame, naomba nisaidie, nguvu zako na uwezo wako unijilie sasa kwa jina la Yesu.
Yesu wa Nazareti, saa hii Bwana, naomba nitazame, naomba nikumbuke, naomba nisaidie. Nguvu zako na uweza wako unijilie sasa kwa jina la Yesu. Sema kila teso, kila kifungo, mkono wowote ulionyoshwa juu yangu, mkono wa mtesi unaoleta mateso kwenye maisha yangu, unaoleta uonevu kwenye maisha yangu, unaoleta uharibifu kwenye maisha yangu, mkono unaoleta magonjwa, mkono unaoleta umasikini, mkono unaoleta mauti, kwa jina la Yesu, saa yako imekwisha, muda wako umekwisha.
Kila teso, kila kifungo, mkono wote ulionyoshwa, mkono wa mtesi unaoleta mateso kwenye maisha, kwenye maisha, unaoleta uharibifu kwenye maisha, unaoleta magonjwa kwenye umaskini, unaoleta mauti, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, sema kuanzia sasa, sema kuanzia sasa, ewe mauti na giza, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia nafsi yangu, achia fikra zangu, achia mwili wangu, achia moyo wangu, achia miguu yangu, ewe mauti na kuzimu, kwa jina la Yesu, saa hii unaondoka, unatoweka, hutakaa tena.
Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, ewe mauti na giza, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia nafsi yangu, achia fikra zangu, achia mwili wangu, achia moyo wangu, achia miguu yangu, ewe mauti na kuzimu, kwa jina la Yesu. Saa hii unaondoka, unatoweka, hutakaa tena.
Maisha yangu yakawe nuru, yakawe uzima, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Maisha yangu yakawe nuru, yakawe uzima, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu ikafanye vita na kila kitu cha mauti kinachonifuatilia.
Damu ya Yesu ikafanye vita na kila kitu kinachonifuatilia, roho za mauti, roho za mauti, toka kwangu, acha maisha yangu kwa jina la Yesu.
Roho za mauti, roho za mauti, toka kwangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, toka haraka, achia maisha yangu kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza, toka haraka, acha maisha yangu kwa jina la Yesu.
Ewe shetani, ewe adui, roho za uchawi, mapepo, majini, haya, toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ewe shetani, ewe adui, roho za uchawi, mapepo, majini, haya, toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza, toka kwa jina la Yesu, toka achia kwa jina la Yesu, toka achia kwa jina la Yesu.
Roho za kuzimu, toka, achia.
Roho za kuzimu, toka achia, nguvu za uchawi, toka achia, roho za uganga, toka achia, achia miguu yangu, achia moyo wangu, achia nafsi yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ndio kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ndio kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ndio iko damu inapita.
Nguvu za uchawi, toka, achia. Roho za uganga, toka, achia. Achia miguu yangu, achia moyo wangu, achia nafsi yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Weka mkono mahali panauma, weka mkono mahali pana shida. Iko damu ya Yesu inapita, uko uponyaji unapita, nguvu za giza zinaondoka, mauti zinaondoka, magonjwa yanaondoka, mateso yanaondoka.
Yes, iko damu inapita, iko damu ya Yesu inapita, iko damu ya Yesu inapita, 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 iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu, inakutoa kwenye mapango, inakutoa kwenye mateso, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ndio, kwa jina la Yesu ndio, kwa damu ya Yesu ndio, kwa jina la Yesu ndio, ninatia mkono nguvu za giza, toka achia, toka achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ndio, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninayapiga kwa jina la Yesu, ninayapiga kwa jina la Yesu, ninayapiga kwa jina la Yesu, nayapiga kwa jina la Yesu. Nguvu za uchawi toka, achia. Majini, mapepo toka, achia. Roho za mauti toka, achia. Nguvu za mauti toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Mpaka kule nyuma, malaika pita, malaika pita, malaika uponyaji pita, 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 malaika uponyaji, malaika.
Pita sahi, pita sahi, hayo maashara hiyo kuzimu ikutapike, ikutapike, Utapike kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes. Yes.
Hilo teso la muda mrefu haya saa hii tunaliamuru kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu likuachie, kwa jina la Yesu likuachie, kwa damu ya Yesu likuachie, likuachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Uwe mzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kifungo haya kinafunguliwa, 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 kinafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia.
Yes, ndio, kwa jina la Yesu, toka. Yes, ndio, ndio, zinaanguka.
Roho za kulegezwa, toka achia. Roho za kulogwa, toka achia.
Yes, zinaanguka kwa jina la Yesu.
Nguvu za kulogwa, toka achia kwa jina la Yesu.
Yes, toka, fire, toka, achia, toka. Ndio, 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 ndio,
Sema pamoja nami, sema pamoja nami, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Roho ya kulogezwa, nguvu ya kulogwa, roho ya kulogwa, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia nafsi yangu, toweka sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho ya kurogeza, nguvu ya kuroga, roho ya kuroga, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia nafsi yangu, toweka sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila nilikologwa, chochote cha adui, cha wachawi na waganga, na kuamuru sasa, toweka, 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 toweka kwa jina la Yesu.
Kila niliporogwa, chochote cha adui, cha wachawi, cha waganga, na kuamuru sasa, toka, toka, toweka, toweka, toweka kwa jina la Yesu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
Toka, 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 toka. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Yes, ndio, kwa damu ya Yesu, ndio, yes, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ndio, yes, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nguvu za giza achia, achia maisha yao, achia nafsi zao, achia fahamu zao, achia miguu yao. Toweka, toweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea tu kuomba, endelea tu kuomba, endelea tu kuomba. Iko damu ya Yesu, uweza wake na nguvu zake upite na kuondoa kila namna ya giza, kila namna ya vifungo, kila namna ya mateso, kila namna ya kulogwa.
Uko moto, uko moto, uko moto, unapita, unapita, unapita kwenye hiyo miguu, kwenye hiyo miguu, uko moto unapita, uko moto unapita.
Achia, achia, achia.
Kila kifungo kinaachia, kinaachia, kinaachia. Kifungo cha ulevi kinaachia, kifungo cha uzinzi kinaachia kwa damu ya Yesu, kinapigwa kwa damu ya Yesu, ndio, kwa damu ya Yesu, ndio, vinapigwa vyote, vinapigwa vyote, vinapigwa vyote vilivyojificha kwa siri, saa hii vinakuwa wazi, ndio, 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 ndio. Iko nguvu ya Mungu inapita, vyote inaviweka wazi, inaviweka wazi, inaviweka wazi kwa damu ya Yesu. Hiyo miguu, miguu inayouma, miguu inayoshikwa na ganzi, saa hii inayeyusha ganzi, inayokea ganzi, toka, achia, toka, achia, toka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hilo tumbo lifunguliwe, lifunguliwe, lifunguliwe. Kila kifungo kilichofunga hilo tumbo kwa jina la Yesu, tunatuma moto, tunatuma moto, natuma moto, natuma moto, unapita, unapita kama umeme, ndio, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Weka mkono mahali panauma, weka mkono mahali panauma, weka mkono mahali ambapo pana maumivu katika mwili wako.
Yes. Yes.
Ninaamuru katika jina la Yesu, maumivu yaliyokaa popote, hiyo kamba ya mauti waliotuma, hilo pepo lilokamata hapo, nguvu ya uchawi ulioipata kwenye njia panda, ulioipata pale shambani, wewe pepo ulioingia pale shambani, wewe pepo uliyekamata uongo, wewe roho ya mauti, nguvu za giza, kamba za kuzimu, haya, achia, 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 toweka, achia, toka, achia, nguvu za giza, nguvu za uchawi, toka, achia, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, maumivu yaondoke, achia, maumivu yaondoke, achia, maumivu yaondoke, achiliwa, achia, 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 maumivu ya kichwa, maumivu ya miguu, kwa jina la Yesu yaondoke, yaondoke, kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. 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 Toka. Yes. Yes. Toka. Chomoka. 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 Achia nyonga. Toka. Achia nyonga. Toka. Toka. Achia. Toka. Achia. Kwenye mifupa. Ndio. Toka. Achia. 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 Achia nyonga. Toka. Achia mgongo. Toka. Kwa jina la Yesu. Toka. Fire. Toka. Achia. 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 Haraka, haraka, haraka. Haraka, haraka. Haraka yeyuka. Kwa jina la Yesu. Toka. Fire. Toka. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Yeyuka, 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 yeyuka.
Kwenye moyo hayo maumivu yaondoke, kwenye moyo hayo maumivu yaondoke, yaachie maisha yako, achiliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yeyuka, yeyuka, yeyuka. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka. Ndio. Toka. Kwa jina la Yesu. Toka. Fire. Toka. Haraka, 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 haraka.
Toka nguvu za mauti, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, Ziharibike kwa mamlaka ya jina la Yesu, ziharibike kwa mamlaka ya jina la Yesu, ziharibike hizo roho za mauti.
Haraka, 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 haraka. Haraka, toeka, toeka, toeka. Toeka, toeka. Chomoka, toka. Achia, toka. Kwa Kwa jina la Yesu. Kila mapando yote yaliyopandwa kwenye mwili, saa hii ninaamuru toka kwa jina la Yesu.
Achia, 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 nasema achia.
Yes. Yes.
Malaika pita, malaika pita, malaika pita, malaika pita, peleka uponyaji, peleka uponyaji kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. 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 Ndio.
Malaika pita, kila cha giza kipigwe, kipigwe, kiharibiwe.
Ndio. Pigwa ufalme, pigwa ngome hizo ngome. Ndio, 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 ndio.
Chomoka, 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 chia, awe huru, awe huru, awe huru, awe huru kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Kuna moto unapita. Ha, kuna moto unapita. Yes, kuna moto unapita. Unapita, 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 unapita. Haraka, chomoka, chomoka, haraka, haraka. Fire, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Fire, toka haraka, toka kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, mwachie, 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 mwachie.
Hiyo damu ya Yesu ikafanye vita, ikafanye vita, ikafanye vita, ikafanye vita, ikafanye vita katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Huyo sio wako, mwachie, mwachie. Tunakunyang'anya uhalali. Huo uhalali unabomoka, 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 unabomoka. Utake usitake, hapa kuna moto.
Kila kwa jina la Yesu haribika kwa jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo.
Utake usitake, una surrender kwa damu ya Yesu. Ndio, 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 ndio.
Nguvu za giza, achia maisha yake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, achia maisha yake, achia nafsi yake, achia haraka kila cha giza, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia.
Wakwachie, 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 wakwachie waliyekushika kwa damu ya Yesu. Haya, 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 fire, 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 kwa damu ya Yesu. Toka haraka, toka, chomoka, toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
Awe huru mama, awe huru, nafsi yake ifunguliwe, nguvu za uchawi na uganga, achia magonjwa ya kipepo, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Kifungo cha asili, kifungo cha asili, kikwachie, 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 hicho kifungo cha asili kikwachie, kikwachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Huru, funguka, huru.
Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, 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 inapita. Ndio, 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 inapita. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, inapita, inapita kwa damu ya Yesu. Ndio, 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 huo ufalme unaanguka, unaanguka, huo ufalme unaanguka, unaanguka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, unapigwa, ndio, unapigwa ufalme kwa jina la Yesu,
Sema maneno ya tena pamoja nami, sema kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu,
Toa sauti yako tena, sema kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Ewe mauti, ewe giza, kwa jina la Yesu, toka haraka kwenye familia yangu, kwa watoto, kwenye ndoa, kwenye shamba, kwenye malango yangu, kwenye malango yangu.
Ewe mauti, ewe giza, kwa jina la Yesu, toka kwenye familia yangu na watoto, kwenye ndoa, kwenye shamba, kwenye malango yangu, kwenye malango yangu.
Ewe mauti, ewe giza, toka, haribika kwa jina la Yesu.
Ewe mauti, ewe giza, toka, haribika kwa jina la Yesu.
Achia watoto, achia shule kwa jina la Yesu.
Achia watoto, achia shule kwa jina la Yesu.
Toka, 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 achia haraka kwa jina la Yesu.
Toka, toweka, toweka, achia haraka kwa jina la Yesu.
Na kukataa na kusambaratisha kwa jina la Yesu.
Nakukataa na kusambaratisha kwa jina la Yesu.
Toka mauti, toka mauti, toka mauti, ewe giza, toka haraka, toka haraka, toka haraka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Toka, toka, toka mauti, ewe giza, toka, toka, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Vifungo vya giza, toka kwa jina la Yesu.
Vifungo vya giza, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Niwaombe wale wanafunzi wote, naomba muje, wanafunzi wa sekondari, wanafunzi wa sekondari, wanafunzi wa sekondari,
Karabashanderebosiki ribosandarabasia mandorobosaya rikosiki ndiribosanda rakosaya rimandiribosiki.
wanafunzi, sogea, wanafunzi wa sekondari muje, njoo.
Yes.
Iko damu ya Yesu, uko uweza, ziko nguvu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Karobosiki kandarabashanderebosiki.
Mwanafunzi yote aliyoko hapa unayefuatiliwa na nguvu za nyoka na majini na mapepo na uchawi, kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Ndio. Kwa damu ya Yesu.
Wewe unayefumba masikio, usifumbe masikio, kwa jina la Yesu. Weka mkono kwa huyo hapo, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Yes. Yes.
Yeyote unayefuatiliwa na nguvu za nyoka, roho za kuzimu, nguvu za uchawi na uganga, saa hii lazima ziondoke.
Yes. Yes.
Unayefeli, ambaye unashuka kimasomo, saa hii lazima hizo nguvu za adui ziachie, lazima zikaachie, lazima zikaachie, lazima zikaachie, lazima zikaachie.
Ndio. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Nyosha mkono juu, wanafunzi, nyosha tu.
Ndio.
Haya, nguvu za giza, mapepo, nguvu za uchawi, roho za usingizi, haya, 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 haraka, toweka, Toka, toka, achia, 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 toka.
Yes. Yes. Ndio. Kwa jina la Yesu. Toka. Achia, toka, achia ufahamu, toka, achia akili, toka akili, achia akili zao, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toka, achia ufahamu, toka, achia ufahamu wake, toka, achia ufahamu wake, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, achia ufahamu wake, achia ufahamu wake kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, toka, toweka, toka, toka, achia, achia, achia kwa jina la Yesu.
Kipanda uso ondoka, majini, mapepo, haribika kwa jina la Yesu Kristo. Kila cha giza toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za mauti, nguvu za giza, roho za kufelisha, roho za kufelisha, achia maisha yao, achia masomo yao, toka, achia na kukemea kwa jina la Yesu. Toka, vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Toka, vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Toka, achia nguvu za giza, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu.
Wawe huru, wawe huru, wawe huru, wawe huru, wawe huru kwa jina la Yesu. Tunatangaza uhuru juu yao, uhuru juu yao, uhuru juu yao, uhuru juu yao, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Funguka, funguka, funguka. Mauti na kuzimu achia, roho ya kufeli achia, roho ya kufeli achia, achia masomo yao, achia kibali chao, achia kibali chao, achia haraka maisha yao, achia kuongezeka kwao, achia kuongezeka kwao, achia kuongezeka kwao kwa jina la Yesu.
Ndiyo kila kifungo kinawachia. Toka, toweka, toweka, toweka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nuru iwaangazie, nuru iwaangazie, nuru iwaangazie, giza liondoke kwa jina la Yesu Kristo.
Yes, ndio, yes, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Giza liondoke kwa jina la Yesu Kristo. Mauti ondoka kwenye masomo yao, giza ondoka kwenye masomo yao kwa jina la Yesu.
Wawe huru, wawe huru, fahamu zao ziwe huru, ziwe huru kwa damu ya Yesu. Funguka, funguka hizo fahamu, funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu. Funguka, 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 uwe uzezeta, toka kwa jina la Yesu, toka. Achia fikira zao, achia akili zao, achia akili zao, achia akili zao, achia akili zao, toka. Kandarabasi riposa bandarabusa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toka. Chia, chia akili zake, chia fahamu zake, chia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema wanafunzi, sema kwa jina la Yesu, sitafeli, sitakuwa chini, nitakuwa juu kwa jina la Yesu.
Sitafeli, sitakuwa chini, nitakuwa juu kwa jina la Yesu.
Sitarudi nyuma.
Sitarudi nyuma, kuanzia sasa nasonga mbele kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa nasonga mbele kwa jina la Yesu. Sitarudi nyuma kwa jina la Yesu.
Sitarudi nyuma kwa jina la Yesu.
Ninashinda, nitashinda kwa jina la Yesu.
Ninashinda, nitashinda kwa jina la Yesu.
Asante Yesu kwa kunipa ushindi kwa jina lako, kwa uweza wako.
Asante Yesu kwa kunipa ushindi kwa jina lako na uweza wako.
Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya. Mpe Yesu makofi ya shangwe, mpe Yesu makofi ya shangwe, mpe Yesu makofi ya shangwe. Mauti na giza visiwe juu yako wala mbele yako, bali nuru ya Kristo ikaangaze, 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 ikaangaze. Haleluya! Shangilie Yesu. Bwana akubariki, akulinde, akuangazie nuru za uso wake, akufadhili, akupe amani, akupe kushinda na zaidi ya kushinda, katika jina la Yesu Kristo. Amina.